Rais Xi akiandamana na viongozi wengine akiwemo Waziri Mkuu wa China Li Qiang waliwasili katika eneo hilo mapema asubuhi na kushirikiana na wakazi wa eneo hilo kupanda miti. Wakati wa shughuli hii ya kupanda miti, Rais Xi ambaye alipanda miti kadhaa alitumia fursa hii kutangamana na wote waliohudhuria wakiwemo wanafunzi. Xi aliwauliza watoto wa shule waliokuwa karibu naye kuhusu masomo yao, akawatia motisha kukuza hisia ya kufanya kazi kwa bidii na kuambia waongeze uelewa wao juu ya kulinda mazingira ya asili na kutunza rasilimali.
非常的慈祥，对我们
Rais Xi ni mtu muungwana, alitusalimu kisha akatuongoza katika kupanda miti. Nimefaidika sana. Alituhimiza kuwa vijana wenye bidii, sio tu masomoni, lakini hata baada ya masomo yetu.
来锻炼我们的意志品质。
Rais Xi amesema ushiriki wa viongozi kwenye upandaji miti utahamasisha wananchi kote nchini kufanya kazi kwa ajili ya ujenzi wa China iliyo bora zaidi. Vilevile alisema amekuwa akishiriki shughuli hiyo ili kutoa mchango wake katika ujenzi wa China nzuri na kuwapa moyo watu wa jamii nzima, haswa vijana, kuhimiza maendeleo ya kiikolojia ili mazingira ya China yawe bora zaidi. Akibainisha kuwa misitu ni muhimu kwa kuhifadhi maji, kupata faida za kiuchumi na kulinda usalama wa nafaka, Xi amesisitiza kwamba jukumu lake muhimu kama nyenzo ya kufyonza kaboni inapaswa pia kuthaminiwa. Xi amesema misitu na nyanda za majani zina jukumu la msingi na la kimkakati katika usalama wa kiikolojia, na ameongeza kuwa misitu na nyanda zinazostawi ni muhimu kwa mfumo mzuri wa ikolojia. Rais Xi ametoa wito kwa juhudi za kuratibu ulinzi na usimamizi wa kimfumo wa milima, mito, misitu, mashamba, maziwa, nyasi na ardhi ya mchanga, kuendeleza upandaji miti wa kisayansi, kuongeza wingi na ubora wa rasilimali za misitu na nyasi, na kuunganisha na kuimarisha uwezo wa ikolojia wa kunyonya kaboni.